Ili mnipate kwa utamu. Nilipitia changamoto sehemu zote. Mke wangu mimi ni msomi, amesomea mining engineering.
Okay.
Itakiwa aajiriwe, ile nikamwambia kazi nitakayofanya ndio utakayofanya wewe. Kwa hiyo sio rahisi kueleweka. Yeye binafsi sio rahisi kueleweka, lakini mimi pia haikuwa rahisi mtu yeyote kunielewa.
Ndio.
Sasa changamoto, mimi naweza kusema nilipigwa sehemu zote. Mke wangu alikuwa anielewi kanisani, kwa kuwa nilikuwa nimeanza nikawa natuma magonjwa, natuma nini kwenye grupu la kanisa. Kwa hiyo mchungaji mimi ndo aliyenitimua kwenye grupu la kanisa, akanipiga mkwara. Kwa hiyo kanisani mimi nilipokuwa nasali nilitumia miaka 2 sikwenda, nikasali kanisa jingine kwa sababu nilionekana ni threat. Aliniambia hiyo biashara nisifanye. Kwa kweli mimi nimesha kuona wewe, nimeshaiona njia, alafu nikawa naona ananikataza kitu ambacho ana option ya kunipa. Nilimuuliza tu swali mchungaji wangu, siwezi kumtaja, nikamuuliza unaijua Pure and Broken? Kwa sababu hii ni biashara mbaya, unaijua Pure and Broken au Refined Unzi? Akasema ndio nini. Nikaona sasa mtu hata bidhaa za kampuni hazijui, anawezaje kunishauri?
Anaanza kunikataza.
Kwa hiyo nikaona njia nzuri ni kuescape from Sobibo, nitoke nitafute sehemu nyingine. Lakini mama yangu mzazi alikuwa ananiambia hayo makampuni baba, naambiwa mwanangu, hayo makampuni sio mazuri, bidhaa zake nimeambiwa hazifanyi kazi, sijui huko ni utapeli. Kwa hiyo mimi mama mzazi ni broke miezi 7. Miezi 7 kwa sababu nilikuwa sitaki kusikia na ulinda wangu moyo
Hiyo tunasema ucheki na wowote. Hebu kwa hicho naomba nikupigie makofi.
Hebu piga makofi brother.
Kwa sababu hapa umetisha sana, yani ucheki na wowote.
Asante sana.
kabisa. Kwa hiyo mimi mama nilimbroke miezi 7. Kama unakumbuka vizuri, mwezi wa 8 na wa 9 ndio hapo mimi ambapo nilipokea bonus ya milioni 2 kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Akatoka nyumbani akaja na kurudi na ndege.
Akaja Dar es Salaam. Yes.
Yaani baada kumtoa kwenye block ni kumleta na kumrudisha na ndege, kwamba ile biashara mama
Ambao umenikataza ndio hii sasa.
ndio hii hapa. Ndio mara ya kwanza, kwa sababu mama, naweza nikasema hii iwasaidie watu wengi. Mimi nilivyokuwa mtoto mdogo kama walivyo watoto wengine, nilimpromise mama kwamba nitakujengea nyumba nzuri, nitakununulia gari, lakini mimi ndo nitakuwa mtoto wa kwanza kukupandisha ndege. Kwa hiyo nyumba nimeshamjengea, ndege nimeshampandisha, imebakia tu kumnunulia gari, kitu ambacho kwa sasa ni kidogo sana kwangu.
Ni kidogo sana.
Kwa hiyo baada ya kumpandisha ndege, siku naenda kusimamia kule ujenzi wa nyumbani, nadhani nyumba unakumbuka, akaniambia imebakia nini?
Yes.
Gari, kwa sababu ulini promise.
Gari. Yes.
Kwa hiyo sasa hivi kanisani mimi nimekuwa baraka, nimefanyika baraka kwa kweli.
Amina.
Na nasali lile lile kanisa langu ambalo nililiacha kwa kipindi, mchungaji hayupo sasa hivi.
Hujakimbia mchungaji yupo. Ila lakini anakufuatilia.
Mchungaji nimeshamuunganisha.
Amebadilika. Wewe umebadilika kuwa mvuvi wa watu.
Alishabadilika. Kwa kweli, yani pesa haibadilishi mikono tu, inang'aa ngozi, inabadilisha na watu pia. Yaani inakurahisishia kuwabadilisha watu mitazamo yao.
Safi kabisa.
Ehe, na nimekuwa role model, nimekuwa kiongozi kwa sababu mimi binafsi nisema Mungu wasamehe maana hawajui walitendalo. Mimi nilikuwa najua nakoenda, hawajui.
Wao hawajui unakoenda.
Kwa hiyo sikuwafanya kuwa maadui zaidi. Kwa mfano mama nilimpa nafasi kwanza awe mbali kanisa, mke wangu sikumwacha, nikawa naye, ila nikawa sisikilizi akisema kazi ngumu na kung'uta sikio.
Uliwapa space.
Lakini sasa hivi kwa kweli kazi hii imekuwa baraka, na yeye mke wangu ni mtu ambaye ananisupport sana, na yeye amekuwa mtu ambaye kila mwaka anaruka na ndege tu anaenda huko na huko.
Safi safi.
Kwa hiyo nadhani kati ya familia zinazofurahia maisha, sio kwenye BF Suma tu, hapa duniani, familia yangu anafurahia maisha sana, kwa sababu tuna magari mazuri, tunasafiri, watoto wanasoma vizuri, tunakula vizuri, na kama hivi na ofisi nzuri.
Safi. Yes. Yes.
Downline pia wanafurahia kwa sababu mimi mafanikio yangu na share na watu.
Kabisa kabisa. Safi. Kabla hatujaenda kwenye mafanikio, nataka nijue biashara ya mtandao haiwezi kufanyika kama wewe sio kiongozi.
Yeah.
Kwa hiyo haijalishi huna quality za uongozi, lazima uzipate, utafute quality za kuwa kiongozi. Hebu niambie changamoto za kiuongozi ambazo unakutana nazo kwenye biashara yako.
Okay. Changamoto za kiongozi ni hizi. Labda mimi nifafanue kwa jinsi ninavyojua. Mimi najua kwamba uongozi ni tabia.
Okay.
Ni tabia. Na kwenye network marketing Tunawatransform watu kutoka kwenye tabia zao kuja kwenye tabia yako,
Okay. Kwenye tabia zao kuja kwenye tabia yako wewe.
kuja kwenye tabia yako. Kwa hiyo kama unawahi kuamka, watakuwa wanawahi kuamka. Kama unaalika watu, watakuwa wanaalika, kwa sababu monkey see monkey do.
Yes.
Wao wanakuona wewe kwa kila kitu. Kwa hiyo unapokuwa role model au unapokuwa kiongozi, ni kukwepa kufanya makosa yanayotazamika. Makosa au maumivu yako hayawahusu watu. Kwa hiyo tabia yako watu wanayotaka kuiona ni ile nzuri tu. Kwa hiyo kiongozi anakuwa kama Mungu, anakuwa kama daktari, anakuwa kama nani ambaye hatakiwi kufanya makosa.
Makosa.
Kwa hiyo tabia yangu ninavyoitransform kuipeleka kwa watu wangu, obvious nakuwa nimesha duplicate. Kwa hiyo mimi ninachokiangalia ni kufanya kazi kwa bidii, ili mtu wangu akifanya kiuregevu, akiferi aferi mwenyewe, sio mimi.
Sio wewe.
Kwa hiyo wote wanaangalia, sasa kama kiongozi anafanya hivi, kama kiongozi tu akifika ofisini anasalimia kila mtu.
Mimi ni nani?
Kwa hiyo wao wasipofika ofisini, wasiposalimiana au wakiona kiongozi wasipomsalimia ni wao, lakini mimi naonyesha na kuwa mfano kwa kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo nachokwepa yale madhaifu yangu napambana nayo sana yasifike kwa watu wangu, kwa sababu najua uongozi ni tabia. Kwa hiyo hizo quality nyingine nyingi nyingi, hizo philosophy ni za kuishape tabia tu, kwamba kiongozi lazima uamke mapema, kiongozi uwe mtu wa mfano, zinarudi tu kwenye tabia yako. Kwa maana yote, hata Biblia, kutenda dhambi ni kukushape tabia. Yaani tunaenda kusali kuongelea tabia.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadili sana na tabia.
Sasa hicho ni kitu kipya sana. Nafikiri msikilizaji na mtazamaji ambaye unaangalia podcast hii, nafikiri umeshajifunza kitu kutokana na Magoti. Nataka nijue sasa, nije kwenye upande wa achievement. Hebu nipe historia ya achievement zako ambazo so far zinakufanya ukiziangalia, ukiangalia hivi unamshukuru Mungu, unasema Mungu, asante kwa hiki ambacho umenipatia. Hebu nipe achievement zako ni zipi?
Achievement zangu ni nyingi sana. Achievement ya kwanza, ziko nyingi, naanza kutaja moja moja. Kwa hiyo kama muda utaruhusu, utaniruhusu niendelee. Ya kwanza ni mimi kujoin BF Suma.
Wow.
Hiyo ni achievement kubwa sana, ya kwanza kujoin.
Yes.
Ya pili achievement yangu ni kuwa na mentor. Yaani wewe kuwepo mbele kwangu mimi ni mafanikio makubwa sana. Yaani mimi nilikuwa sina nguvu ya kununua magari au kufanya chochote ikiwa wewe ungekuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo mimi nakuangalia wewe kama mafanikio kwangu, sio kwa mtu mwingine. Yaani mimi ni binafsi sana kwako. Yaani wewe nakuchukulia kama kitu changu na kulinda kwa wivu mkubwa, kwa sababu nakuangalia wewe. Simwangalii sijui nani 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 wa huko duniani. Mimi nakuangalia wewe. Akitokea mtu wa kukugusa wewe, amenigusa mimi kwa sababu wewe ndio kioo changu. Hiyo ni achievement ya pili. Achievement ya tatu ni tabia yangu mimi mwenyewe. Yaani mimi huwa nakuwa motivated na tabia yangu. Yaani sioni kama kuna mtu ambaye anaweza akawa kama mimi. Hicho ni kitu cha tatu. Kitu cha nne ni jinsi ambavyo watu wananitazama. Mimi watu wananitazama kwa mitazamo yote, kama mpole, kama mnyenyekevu, kama genius, mtu mwenye akili nyingi, kama mastermind.
Genius.
Zote hizo ni achievement.
Yes.
Kama mshauri mzuri makini, kwamba mtu unataka ushauri, nenda kwa mtu fulani. Kwa hiyo mafanikio tu kwamba kuna watu wanaweza kunitafuta tayari nimeachieve, mbali na kwamba naweza nikawa nimechoka, nimefanya nini, lakini wapo watu ambao wanaweza kuja, kwa sababu mafanikio haya mengine yanatokana na hivi vitu ambavyo kuna watu hawavioni.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa hiyo mimi naweza kuona kwamba mimi tu kuwa mshauri nimefanikiwa, ni mafanikio makubwa sana.
Umefanikiwa wewe. Yes.
Lakini sasa tukija kwa mafanikio mengine, hawa watu ambao wanayaona, mimi bonasi yangu ya kwanza, mafanikio yangu ya kwanza ni kupata bonasi ya shilingi 5,000.
Haya ambayo watu wanayaona. Shilingi 5,000.
Nilifanikiwa kupata bonasi ya shilingi 5,000 kwa sababu wapo watu ambao wanadhani mafanikio ni kupata mamilioni.
Shilingi 5,000.
Nimefanikiwa kupata bonus ya shilingi 5,000.
Yes.
Hiyo ni bonus yangu ya kwanza.
Mwaka 2019 mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu.
2019 mwezi wa tatu. Mimi nilianza biashara mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu, okay.
Kwa hiyo kila mwaka mwezi wa pili natimiza mwaka. Lakini mafanikio ya kwanza ni kupata bonus ya 5,000 kwa maana ya vinavyoonekana. Lakini mwaka wangu wa kwanza nilimaliza nikiwa nimeshinda safari kwa maana ya tuzo.
Yes.
Mwaka wangu wa pili nikaumaliza nikiwa nimeshinda tuzo ya gari Subaru Forester.
Ndio.
Mwaka wangu wa tatu nikashinda tuzo ya kwenda, yani mafanikio makubwa sana ni kumpeleka mke wangu honeymoon.
Honeymoon.
Kwa sababu wewe unajua Hoteli ambayo tulienda Kimagumashi ya honeymoon.
Yes.
Ilikuwa ni ya kwenda tu kutuliza fujo, kwa maana tulienda usiku saa 6 tunaondoka asubuhi.
Asubuhi.
Lakini nikampeleka mke wangu honeymoon kupitia BF Suma.
Yes.
Siku 7 tunakula asali tukiwa nchi ya ugenini na tunaimba Dubai na Abu Dhabi, tukiwa tunaimba nyimbo za Musa na Mwanakondoo hapa duniani.
Yes, Dubai. Yes.
Kwa hiyo hiyo ni achievement kubwa sana.
Ndio.
Lakini mwaka wangu wa 4 nilifanikiwa tena. Mbali na gawio ambalo nalipata kila mwezi, napata gawio kubwa sana, siwezi kutaja wasije watu wakaanza kunisumbua.
Kabisa. Wanaomba sana hela.
Wanaomba hela, na uzuri huwa na mimi napenda kuombwa hela.
Na huo unatoa pia?
Napenda tu.
Kuomba.
Yani napenda mtu napenda, yani napenda mtu akiniomba hela, napenda kwa sababu ni sehemu ya baraka.
Of course.
Yani unacho, kuna watu wanatama, huyu anacho. Kwa hiyo anaponiomba anamu appreciate Mungu kwamba huyu mtu wa Mungu umemjalia. Kwa hiyo kumpa lazima nione nampa anaenda kuiharibu hela yangu, au kwa sababu mimi na masharti, naijua pesa ina masharti mawili.
Hiyo point. Mawili.
Ina sharti la kuondoka na sharti la kurudi tena. Yaani unapompa mtu pesa inaweza ikaondoka jumla au ikarudi tena. Mimi nikimpa mtu pesa akasema asante, sitampa tena pesa. Ila
Hiyo philosophy mpya hiyo.
siwezi. Yaani siwezi nikampa mtu pesa akaniambia asante sana, asante sana. Huyo simpi tena.
Kwa nini?
Kwa sababu hiyo inaondoka, hairudi. Lakini nikimpa mtu pesa akaniambia ubarikiwe, hiyo najua inarudi.
Itarudi.
Hiyo ni point of return. Lakini point of no return mi hapana. Kwa hiyo hata ninapotoa nasikiliza, huyu ananibariki au anashukuru, kwa maana yeye tu kuwa satisfied, au aoni kwamba nimefanya, nimechota sehemu yangu, anatakiwa na yeye achote baraka anirejeshe.
Au kuna kitu anatakiwa
Maana kila kitu hapa duniani ni neno kinaumba.
Yeah, yes.
Kwa hiyo hapo kwenye kuombwa hela. Lakini mwaka wangu wa 5 kwenye biashara ambao ulikuwa ni mwaka jana, mafanikio makubwa ambayo niliyapata tena ni kupata safari.
Ndio.
Na hizi safari nazo ziongelea sio safari za kawaida. Kupata safari BF Suma ni kitu kikubwa sana, ni achievement kubwa sana.
Kweli kweli.
Na hizi safari mimi naweza nikasema ni mafanikio. Mafanikio sio ya hizo safari, ya hayo magari. Nimefanikiwa kujenga mfumo wa watu ambao tayari nimejenga ajira zisizokuwa rasmi. Maana serikali inatuambia tuseme ajira zisizokuwa rasmi. Ajira zisizokuwa rasmi 3,500. Nina watu 3,500 ambao nawaongoza.
Wow.
Sio kitu kidogo.
Ni wengi sana.
Ni wengi sana.
Nilikuwa naangalia jamaa mmoja last week nilikuwa Nairobi.
Ndio.
Nilikutana na bilionea mmoja alikuja na chopa kwenye msiba. Alipofika pale anaitwa Lang'ati.
Niliona ile. Ndio.
Anaitwa David Lang'ati. Bonge la bilionea. Wewe ambao mnaweza mkamgoogle tu, ni mtu mmoja maarufu sana Kenya. Alisema yeye ana watu ana wafanyakazi 4,000.
Mimi na 3,500.
Wewe una 3,500.
Kwa hiyo Lang'ati, rafiki yangu, kokote tutakapokutana unanidai watu 500.
Ili muweze kuwa sawa.
Tutakuwa sawa tu rafiki yangu. Na chopa hiyo ni kitu ambacho uliamua kununua na mimi nimeamua kununua Discover na kuja huko.
Safi.
Yeah.
Tuendelee kumalizia pale ulikuwa unasema?
Kwa hiyo mafanikio ni hiyo kwamba nina team.
Yes.
Hiyo team, kwenye team kuna watu ambao wako tayari kufuata falsafa zangu.
Ndio.
Kwenye team kuna watu ambao nimewaacha wafate falsafa za watu wengine, na kuna watu ambao nimewaacha wafate falsafa zao.
Ndio.
Tunapoongea kuongoza watu, mimi siamini kwenye kuongoza kwa holding, kwa kuwashikilia watu.
Kuwashikilia watu.
Naamini kwa kuongoza watu watumie potential zao.
Potential zao.
Kwa hiyo hata unapoweza kuja ofisini kwangu, mimi na ofisi nyingi nyingi, Kimara, Stopover, sijui wapi, Mlimani, unaweza usinikute, lakini timu yangu ukafanya nini?
Mlimani. Akaikuta hiyo.
Ukaikuta. Kwa sababu mimi siwaongozi watu, isipokuwa watu wananifuata mimi. Kuna mtu ambaye anaongoza, yani anawaongoza wafanye, ila watu wananifuata mimi.
Yani asipokuwepo mambo hayaendi.
Kwa hiyo usiponiona ofisini, nimemfuata mtu huko mtaani nimlete ofisini.
Safi.